Bunge power. Mimi niko na maneno matatu, lakini si ile maneno ya tatu ya Kasongo. Sina hiyo ya Kasongo. Niko na maneno matatu ambayo inaumiza hii nchi yetu, na nimekawia kukuja kwa bunge, lakini leo nimekuja, nataka kuongelea hiyo maneno na tuangalie venye nchi yetu iko. Kitu ya kwanza nataka kuanza nayo, dunia mzima, Kenya ndiye nchi pekee ambaye iko na game park katikati ya jiji. Ile nchi ambayo inaifuata ni France, lakini iko karibu kilomita huko wanasema ni miles, almost 100 miles, na ndio wanasema ni karibu. Sisi katika Nairobi hata si kilomita 3, na unafika wapi? Kwa game park. Kwa saa hii Kasongo anataka kuchukua 76 acres ili ajenge hoteli katika game park. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo 76 acres ni ile kitu ambaye munaambiwa, hatujui actual ni ngapi, sababu mnaelewa Kasongo akisema kitu ni kutest then anafanya. So sisi kama wananchi, hii kitu inafaa tukatae kabisa maneno ya kwenda kujenga hoteli katikati ya game. Sababu ni hivi, sasa mnaambiwa eti hoteli itasaidia, hoteli itasaidia. Ni hoteli ngapi ambaye ziko hapa Kenya ambaye zimefungwa? Ni mingi sana. Sasa tunasikia mara kuna Karura Forest, bado mahoteli zinajengwa huko. Hizi hoteli nafaa tujiulize ni za nani? Kwani sisi wananchi nao ma presidents wote ambayo wamekaa katika hii nchi hawakuona ya kwamba eti lazima hoteli ijengwe wapi? Nairobi National Park. Hiyo inamaanisha nini? Tunataka kufukuza wanyamapori wetu waende. Na katika Kenya tourists wanakujanga kuona wanyamapori Nairobi Game Park na kuona ni capital city gani hiyo iko na nini, iko na game park katikati ya city. Sasa hiyo kitu inataka kuondoka. Courtesy of nani? William Samoei Ruto Kasongo. One term. One term. Now, ya pili ni hivi. Tunaambiwa ya kwamba sisi kama wananchi, hii inafaa tuangalie wale ambao wanasema two term, I think kichwa yao iko nusu. Now, Mr. Speaker, protect me from this goon. Protect me from this old goon. No. Now. Oh, now. Hey, please, nipatie muda niongee. We. Nipatie muda niongee. Tafadhali.
Wacha ongea, acha ongea, acha ongea.
Nipatie muda niongee.
Wacha hata wewe utasema two term. Haya, sema two term. Sema two term. Sema two term.
We, nipatie muda niongee. Ulishaongea, sawa?
Sijaongea.
Basi unyamaze.
Umeongea mzee, umeongea, umeongea. Haya, acha ongea, acha ongea.
Unyamaze.
Sinyamazi.
Ongea tena, nitakulima tu hapa saa hii. Haya. Na
Speaker, wacha nikwambie kitu moja.
Sawa. Sawa. Hiyo yake tumemaliza. Ni huyu ni rafiki yangu. Haya, sawa. Hiyo imeisha. Now, maneno yangu ya pili ni maneno ya mafuta ambayo imefanya our former president amepigwa leo. Na hii kitu nataka kuongelelea ili iende zaidi viral. Former President Frank Awino amepigwa sababu alienda kutoboa siri ya hii mafuta mbaya ambayo inaletwa na serikali ya William Samoei Ruto.
Maneno ama amepigwa kimwili?
Amepigwa kimwili. Hata tumetoka hospitali saa hii, tumempeleka hospitali na tumeenda tukaandika statement vile amepigwa. Now, hii mafuta nataka kuuliza Bwana Rais na serikali yake, na hii iwe serious. Bwana Rais, sisi kama wananchi, kuna watu wengi hapa, wako hapa wengi. We, nyamaza hapo. Kunao watu wengi hapa.
Utaongea, Oscar, utaongea hapo.
Kunao watu wengi hapa ambaye wako na magari na ni za loan. Nataka Bwana President unisikize vizuri. Mkiwa na huyo Wandayi wako,
Expert.
huyo expert, nao watu ulifukuza kazi ya kukataa maneno ya kuleta vitu mbaya katika nchi. Kuna watu wengi hapa ambaye wako na magari, lakini hizo magari ni za loan, hawajamaliza kulipa. Alafu ulete hiyo mafuta mbaya, tunasikia inaharibu engine. Ukiweka mafuta hivi, hiyo mafuta inaenda kwa engine na engine inazima. Nao
Huyu mwenda wazimu mwingine ni huyu.
nao
Soko ikosangi watu kama hawa.
mimi niko na gari kindio hii. Haya, nasema hivi. Je, hiyo gari ya huyo rafiki yangu kama huyu, najua kuna gari na najua gari yake hajamaliza loan. Najua gari yake hajamaliza loan. Alafu engine iende haribike. Mr. Rais,
Sio huyu, sio mwenda wazimu mimi. Huyu hana ni mwenda wazimu.
haya, order. My friend, hii kitu ni serious. We, nani Mogaka, hii kitu ni serious. Sababu mnacheka hapa na hii serikali inataka kurudisha watu chini kabisa, waanze kuomba hadi shilingi 10 kwao. Saa hii Mr. Ruto umeturudisha chini hadi zile pesa tulikuwa nao kidogo imeisha. Tunajaribu juu chini hata tulipe maloans. Na sasa unataka kuharibu hadi hizo vitu ambayo tunalipa nazo loans. Je, William Samoei Ruto, unataka wananchi wa Kenya waende wapi? Ndio ujue hao watu wanaumia.
Singapore.
Tunaenda Singapore ama Singapore? Ni wapi? Unataka tuende Singapore ama Singapore? Singapore. Sasa Bwana Rais, Bwana Rais, nakuambia hivi Bwana Rais, kama hiyo mafuta haijafika Kenya, tunajua kuna watu ambao wanalinda 8%. Tunajua. Na kuna wengine bado kwa hiyo 8% wanapata 1%, 0 point something percent. Lakini swali ni hivi, wewe umelinda hiyo yako 8%. Je, mwananchi wa kawaida ambaye anatafuta hiyo 8% ndio upate, anaenda kupata wapi ndio upate hiyo 8%? Tunawaambia nyinyi watu wa serikali, Rais William Ruto, kama Wandayi ako na shida kwa hiyo, kama Wandayi ameshikwa kwa hiyo ufisadi hiyo, tunataka kuona action kutoka kwako, ndio utuoneshe kama unapigania hiyo ufisadi ambayo unasema kila siku unapigana nayo. Na kama huwezi pigana na hiyo ufisadi, tutajua hata hii audit report ambayo tunahitaji kwa NADCO report haitafanyika, na we mwenyewe tunakuweka kwa ratili. Ya mwisho, Bwana Spika, nataka kuongelelea maneno ya ODM. ODM ni chama kubwa, chama ambaye imeshika sijui South and Northern Limpopo. Lakini leo hii ODM inaenda kubaki mahali panaitwa Bondo. Bondo. Sababu gani naongea hivyo? Sisi tunaongea ukweli na ukweli tabaki inabaki ukweli.
Wale wanaumia waumie. Wakati bwana James Orengo wakiwa na Sifuna wakiambia kina hawa Tumbocrats, akina Gladys Wanga ya kwamba watengeneze chama kwanza ndio waende waongee na nani, na Kasongo. Walisema watu ni wajinga. Walisema Orengo ni mjinga, wakasema Sifuna ni mjinga. Kwa saa hii ni nani anaonekana mjinga kati ya watu?
Ni wenye wanataka power, wenye wanataka power.
Kwa saa hii we nipe muda tafadhali, sita kunini, ona, sita kudisturb kiongea, sita kudisturb kiongea, sita kudisturb kiongea tafadhali, sita kudisturb kiongea, sijakuuliza, sijakuuliza tafadhali. Nao nasema hivi, nasema hivi,
Endelea, endelea. Endelea.
nasema hivi, nasema hivi, akina Gladys Wanga, akina Oburu Oginga, kwa sahi wasilie kama William Ruto anataka kuweka candidates wao hadi kwao.
Pia ametumwa.
Niliona mtu ambaye anaitwa Peter Kaluma.
Nagesa gesa pia amepost.
Niliona, we ulishaongea tafadhali. Niliona mtu ambaye anabeba nini makatels. Ati imebeba wakora. Kwa nini saa hii ndio mtu kama Kaluma naona UDA imebeba wakora? Na wakati wanasema ya kwamba wako pamoja na wakora hawaoni. Mimi nataka kuambia William Ruto hivi, hawa watu umeshawalipa. Umelipa Wanga, umelipa Junet, umelipa hao viongozi wako wote, hadi youth leader wote umewalipa. Wewe fanya kazi yako. Wekea Senator Oburu Oginga mtu wa UDA huko. Wekea youth leader mtu wa UDA. Wekea mtu wa, alafu wende weke kwa nani? Anaitwa nani? Mohamed Junet. Muweke hapo. Haya, uende kwa Wanga, weka ingine. Uende kwa nani? Kwa huyu Mameno, anaitwa nani? Kaluma, weka. Uweke yote. Lakini kitu ambaye nasema ni hivi.
Wewe unacheka juu ya mwendawazimu ameongea.
Kitu ambaye nasema ni hivi. Na nikimalizia speaker namaliza hivi. Nikimalizia namalizia hivi. James Aggrey Paul Orengo. James Aggrey Bob Paul Orengo. Hey, ako na jina mingi. Mingi. Huyo ni msomi mkuu. A working constitution. Kila kitu yote. Huyo mtu ameona mbele. Na ameona mbele, na sisi kama ODM Linda Mwananchi tutalinda mwananchi kama huyu, tutalinda wenda wazimu kama hawa, tutalinda wakora kama hawa. Munaona? Tutalinda wakora kama hawa. Na tukishalinda wakora kama hawa, hii maneno ya uwizi ndogo ndogo itaisha. Tunaambia Bwana James Orengo tarehe 19, tarehe 19 tukutaneni Nakuru. Tarehe 19 tukutaneni wapi? Nakuru. Tunaenda kufanya maneno pale. Tukitoka hapo tunapanga kuenda wapi? Huko Nyanza kwao mahali wanadhani wako. Tutakuwa huko na tutawaambia ukweli. Asanti, na tunaambia watu wote tufuate James Orengo na tufuate Sifuna na tufuate Babu Owino. Asanti.
Haya, asante.